Tarehe 19 Julai watu wana hati mkononi. Tarehe 19 Julai anakuja kupiga picha, tarehe 19 Julai anakuja kuleta mchoro, tarehe 19 Julai anakuja kufanya nini?
Anakuja kuwakabidhi eneo, ndio maelezo yaliyopo kwenye taarifa yetu,
Kukabidhi eneo maana yake nini kwenye sheria ya ardhi?
chini ya wananchi, kutoka kwake kwenda kwa wananchi.
Unakabidhije eneo? Anaenda kufanya squatter.
Nafikiri hapa Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukaongezea tukaboresha maagizo kwa maana kwamba lio limekwisha pimwa ili wananchi waweze kumilikishwa. Ila kule kwenye taarifa ilikuwa nasema anakabidhi eneo.
Ukitoka hapa rudi ofisini na Bwana Sibet, ampigie simu bosi wake, mtezee roadmap.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roadmap ya kuanzia leo tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka tarehe 19 mwezi Julai. Wewe ni mtaalamu unajua roadmap maana yake nini? Lini wana acquire, lini wanapanga, lini wanapima, lini wanamilikisha. Tarehe 19 ya mwezi Julai hawa wananchi wakija hapa ofisini kwangu, mwambie Bwana Rena, kitachofuata ni hatua za kisheria. Hatuwezi kuwa na watu wanakwenda kuchukua pesa za Watanzania wanasema wana viwanja. Na jana nimepita kwenye wilaya yako, kuna mabango kila sehemu, viwanja, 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 viwanja. Yale mabango yote in 7 days yote yameondoka. Kama unavyoona watu wanatoa mabango ya waganga wa kienyeji, sababu wale ni wauza ardhi wa kienyeji. Wale wote wenye kubandika mabango ndani ya 7 days, sio tu kwa Kigamboni, Kyando, Dar es Salaam nzima. Na ile agizo kwa MACL nchi nzima, mabango yote tunauza viwanja, kiwanja buku, yote hayo yameondoka. Kila mwenye viwanja vyake aje ofisini kwako. Land Development Officer wa wilaya Kigamboni akabidhi viwanja vyake pale, mimi nauza viwanja. Na wananchi wajue kwamba viwanja vyote nchi hii vya watu binafsi, vya makampuni binafsi vinauzwa ofisi ya ardhi ya wilaya. Hawa wananchi shilingi milioni 116. Wamekutana na mtu anaambia na viwanja, kumbe ana shamba alilonunua kwa utapeli, wanaenda kwenye serikali ya mtaa hawamtambui. Leo siku zimekwenda, wananchi wanadai pesa zao, pesa hakuna. Kwa mkitoka hapa mkakae na huyu bwana within leo paka Ijumaa kesho, muwe na roadmap ambayo mtashare na hawa viongozi kwamba tarehe fulani tunaenda kuokoa eneo, na kwa sababu nao wana muda mwingi sasa, na sisi tuwasindikizeni, si wadau watenda si kuona. Na hiyo acquisition LDO ahusike. Tarehe fulani utachorwa mchoro, nitachukua namba ya msaidizi wangu anaitwa Winfrida. Mkichora, mkiona mmeweza kuchora imechelewa, mpigeni simu. Sisi mchoro mpango miji unachelewa, utaidhinishwa kwa haraka. Mtaenda mtapima, mkiona mchoro wa upimaji unachelewa kuidhinishwa, mtamwambia utaidhinishwa. Tarehe 19 iwe tuna approved survey map, tuna form namba 19, kila mwananchi kapewa ya kwake, ameshajaza, anapambana mwenyewe na watu wa hati. Kwa hiyo sasa mambo ya kwangu hayamhusu tena kazi. Sawa sawa?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mheshimiwa.
Haya.